Ukiweka shilingi 1 kwenye masuala ya afya na usalama mahali pa kazi utapata faida ya shilingi 2. Huu utafiti uko duniani na hakuna ubishi juu ya hilo.
Mkutano mzuri na kushukuru sana kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais, na sisi tuko hapa ili kutekeleza kiu na madhumuni ya Mheshimiwa Rais ya kutengeneza mfumo mzuri katika sekta nzima ya biashara, uwekezaji kwenye taifa letu. Sasa OSHA ni wadau, tasema huko mbele, na ndio maana tukasema ni lazima tuje mezani, na waomba muwe huru, muwe wazi. Pale ambapo ninyi mnafanya makosa mkubali, pale ambapo mnaona serikali haifanyi vizuri mtueleze. Na ndio uzuri wa majadiliano. Majadiliano yakifika hatua hiyo yanakuwa ni majadiliano yenye tija. Pale ambapo ninyi hamfanyi vizuri, jamani semeni, jamani hapa sisi hatufanyi vizuri, ama tulikuwa hatuelewi, ama tulikuwa tunafanya makusudi. Kwani ni vibaya jamani?
Sio vibaya.
Mbona hilo hamjibu kwa sauti?
Ah, sio vibaya.
Sio vibaya, si ndio eh? Lakini na pale ambapo mlikuwa mnafikiria hapa na sisi tulikuwa tunaona serikali hapa hamtutendei vizuri, tuambieni. Mwisho wa siku sisi tunataka kujenga. Na mtendaji mkuu na kamasi wamesema tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombania fito. Acha tuziweke fito mezani, tuzipange vizuri, na mwisho wa siku tutapata jengo letu ambalo limekamilika. Na jengo letu ni ustawi na uchumi wa Tanzania. Nani anasema kwamba tumefika uchumi wa kati? Ninyi hamjachangia kufika kwenye uchumi wa kati. Mmechangia kufika kwenye uchumi wa pato wa kati. Tunapambana twende uchumi wa kati, pato liwe juu. Ninyi mtachangia katika kusaidia taifa hili kufika huko. Tunataka tupambane na umaskini, ninyi ndio mtatusaidia kufika huko. Kwa hiyo kama tutasaidiana kufika huko, hakuna haja ya kugombania fimbo. Tukae mezani kama tulivyokutana leo. Mmeshakuwa na mkataba wa pamoja, tupitie vile vifungu vyake, tupitie mapungufu yetu, tupate nafasi. Wanasema timu yangu watakuwa wasikilizaji, wasikilize vizuri, na mwisho wa siku tutakuwa tumekubaliana mambo yenye tija.
Chimbuko la kikao hiki ni huo usimamizi wa sheria na utekelezaji wa sheria, ambapo tulikuja tukakaa na wenzetu wa TAPSOA tukaona kwamba sisi kama Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi ndio wasimamizi wa masuala yote ya usalama na afya katika sekta zote za kiuchumi nchini. Tumekuwa tukifanya ukaguzi katika maeneo yote ya kazi, lakini niseme kwamba tulifanya tathmini ya ndani tukaona namna tunavyokwenda tukiwa kama wasemaji wa sekta hatutaweza kutoa kauli kama nchi kwamba hali ya usalama na afya ikoje katika sekta mbalimbali, na ndipo tukaanzisha mpango wa kukagua kisekta, na hivi tunavyosema ni kwamba tayari tumekagua sekta yote ya madini, migodi yote mnayoijua, na wengine ni wawekezaji kwenye migodi, nadhani mnafahamu kwamba tumetembelea migodi yote. Mheshimiwa Waziri, napenda kuambia kwamba hata leo ukituuliza hali ya migodi yetu ikoje nchini, tunaweza tukasimama na tukasema ikoje. Lakini sekta ya mawasiliano yote mnayoiona hiyo minara yote, Tigo, Vodacom, kote tumesimama na tumekagua kisekta. Lakini mawasiliano, bandari zetu zote, kila mahali ambapo pana sekta, kwenye viwanda kote tumesimama na tunakagua kisekta. Na ndipo tulipokuja tena kwenye mabenki pia, na kwenye mabenki yote, kwenye financial services kote tumekagua. Na ndipo tukaja sasa kwenye sekta hii ya mafuta na gesi, hasa katika petrol station. Na ndio maana tunasema baada ya hiyo miaka 10 yote iliyopita mlikuwa hamtuoni sana, lakini ni baada ya kufanya tathmini ya ndani ya utendaji wa taasisi kwamba tukiwa kama wasemaji tunasimamaje, tukasema hali ya usalama na afya ikoje nchini. Kwa hiyo ndio hasa chimbuko la kwamba tuliona tukae tupite kwenye sekta, lakini katika kupita kwenye sekta tunahitaji input kutoka kwenu ambao ndio players, kwamba ni namna gani ya kusimamia sekta hii ili iweze kuwa na tija na sisi tuweze kupata taarifa, lakini na nyinyi muweze kufanya biashara mkiwa comfortable.
Tunaamini hoja na mapendekezo yetu yakifanyiwa kazi na taasisi ya OSHA kushirikiana na wizara yako kupitia vikao vya kuelimishana kama hiki, tutatekeleza azma ya sera ya serikali kuondoa mazingira hatarishi Kufikia maeneo yetu yote ya kazi. Kwa kufanya hivyo, itatuongezea uelewa sisi kama wamiliki na waendeshaji wa vituo vya mafuta kuona umuhimu wa OSHA katika sehemu zetu za kazi na kuongeza ufanisi zaidi OSHA katika kutekeleza majukumu ya kupata ushirikiano na kufikia malengo waliojiwekea na katika kupunguza hatimaye kuondoa vihatarishi katika maeneo yetu ya kazi na hivyo kupelekea ongezeko katika uchangiaji wa uchumi wa taifa letu. Tunaamini kufuata sheria na kanuni sahihi za mazingira sehemu ya kazi, hii itakuwa ni kivutio kikubwa kwa wawekezaji wengi wa ndani na nje kuwekeza zaidi kwa kutii na kufuata sheria na kanuni zilizowekwa.
Nitoe tu shukrani kwamba serikali imepiga hatua kubwa sana katika kuondoa tozo hizi mkishirikiana na taasisi yetu. Kwa kweli, muendelee kuzishughulikia changamoto kama ambavyo taasisi yetu inawaletea ninyi.
Nadhani hata leo nikimwambia mkurugenzi wangu kwamba tumetoka na azimio hili, tusubiri, mambo yanaweza kama mazuri. Tunakushukuru sana, lakini tunakushukuru mtendaji mkuu wa OSHA kwa sababu hii umempa fursa ya kuzungumza, kila mtu akamaliza ile dukuduku lake alionalo. Natumai kwamba kikao kijacho au kabla ya kikao kijacho tutapata mrejesho mzuri, na Mungu awabariki sana na wasafirishe salama. Asante sana.